Moja.
Da, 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 da. Hey, nimeloba. Why, lie? Hey, right, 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 right. Da, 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 da. Hey, nimeloba. Why, lie? Right, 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 right. Oh, da, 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 da. Hey, nimeloba. Why, lie?
Wanaitwa Band Beca, brand new song inaitwa Ride or Die, blazing your speakers. Ikibamba sana unapandisha mzuka juu zaidi ndani ya Radio Maisha. Naitwa Mwende.
Mr. Overdose came out before.
And of course, down the ones and twos.
DJ Young.
DJ Young.
Oh yeah, let's talk about the new song. Are you loving it?
Yes.
Weka hashtag unaipenda ama ingia kwa Facebook. Ehe, katoka wapi idea? Maanake nasikia Biena kachangamkia katika uandishi.
Yeah. Yes.
Nani mwingine?
Just Imagine Mike Mugo from Just Imagine Africa.
Mike just, yeah.
Aha. So how did the song come about?
We had met BN after Coke
Uh-huh.
Yeah, Coke Studio.
Studio.
Mhm. Bien wa Sauti Sol, mkumbuke wananchi.
So yes, for Sauti Sol. Then we talked about it. He's like, you guys, let's come and write music.
Aha.
So we went, we write music,
Aha.
Yeah.
and it was just awesome. It just came about, you know, it just
Mm. Hivi ni beshte yenu amekuwa akiplay katika role yote katika life yenu, Bien ama Sauti Sol kwa ujumla?
yes. Yes.
Some the advisors, by the way, so they
Yes.
Mm.
are actually good people. They're good friends of ours.
Kafanyia hapa mko mlipata kitu.
Mm-hmm.
Kama mlitoa sema.
No.
Ama kuna hela mlitoa?
No. No, we haven't.
No, actually, they advise us. We even sit down together, we talk, because we are a group and they're a group.
Mhm.
They advise us and tell us, stick together, know which direction you're going, you know?
Ah.
Yes.
Sauti Sol hao.
Yes.
Hivi ina maana kwamba basi tutatarajia collab. Maanake pia nani wanaitwa wale na Amos and Josh
Josh,
Yes.
walikuwa na ukaribu huo huo, tukaja tukaona Nerea ikafanyika, it was a big tune.
Yes.
Yeah.
So Miss yeah.
Then Sauti Sol na Band Beca, je, ni mngependa?
Yes, yes.
Coming through.
Yes.
Yeah, of course.
We would love to.
Mm.
Yeah.
We would love to. It's a dream come true.
Okay. Mna mwadmire nani Kenya kama msanii ama nje?
Oh, we admire in Kenya, we admire Sauti Sol, we admire Nyashinski,
But so, yeah.
Mhm.
we admire Della with the drive, you know. And outside, yes, Fena, we love Fena.
Fena also, Fena.
Mm.
And nje, kuna Tiwa Savage, kuna Tumi.
Wanajua huyo ndo mkongo atakunitaja tangu kitambo.
Yes, kuna Yemi.
Oh, lazima.
Kuna Yemi. And of course, Wizkid, Davido, all the work ethics, we
Aha.
Simba.
just love it.
Simba ni kama Wasafi ni kama bado
Simba jamani.
Oh, Wasafi pia.
au mmekumbushwa na Clemmo ambassador.
Simba. Mimi personally, I just love. Yeah, I love.
Rap, you rap, you rap. Which one do you rap?
Love.
She loves.
You rap who?
I love Rich Mavoko.
Anampenda yeye.
Hey, huyu hayuko Wasafi. Wewe unapenda Wasafi yupi?
Haiko safi.
Ati Wasafi yupi?
Wote tu. Wote, wote, wote.
Hawapendi Wasafi hawa, msijaribu kuwa force Clemmo.
Hawako chafu.
I'm Okay, we love their music.
Hawako chafuni.
We love their music.
Me, I love their music. I just love their music.
Mm.
Drama red ni nini?
Hajapata hiyo effect.
Imebounce, ati imebounce. Facebook watu wanasemaje, wanawapa mapenzi kiasi gani? Wetaji wako mambo Biada anasema Tony ambaye anawacheki live kwenye IG ya kwangu Mwende Macharia. Abu anasema tatiza sana. Hivi mnajua, oh, lakini mlisema Biada aliandika. Oh, sawa.
Kwa nini?
Ah, mimi nilikuwa naona jamani watoto wangu wameanza kuwa juu.
Watu wako juu kwanza kitambo mwende.
It's music.
Yeah, it's music.
Music is just it's a form of expression. You know,
Unajua maana mimi nimetoka kule upande wa feri.
Lucky Mafumbo. Oh,
All right, so this is the song ambao mmefanya comeback after being away for how long?
yes, for 6 months.
6 months.
Yes.
Hivi tutarajie nini kabla mwaka hujafungwa ama hivi ndo basi mpaka mwaka ujao?
Kuna watu mob sana.
we have a collabo coming through Kwanza next month, this month, actually this month.
Mhm. Mhm.
Yeah, and an EP.
Collab na nani?
Na bugu bugu.
Gabu. Gabu Pioneer.
Oh, Babu.
Asalala.
Yes.
Why?
We.
And we are actually working on our EP. It's almost out.
Mm.
So yeah, tutakuwa tuna launch EP pia.
Okay.
Pia ngoma ngapi?
6 songs.
EP ya 6 songs.
Ha.
Mm.
Six brand new songs. So
Yes, brand new. Fresh, fresh.
Hiyo EP iko na kazi kama gani? Kama pasi na I mean, iko na collaborations za nje, za humu ndani zipo na vitu kama vile.
No, just here.
Ama ni yenyu tu?
just za huku ndani.
Za huko ndani.
Okay.
Yes.
Yeah.
Ndoto yenu ni kufanya kazi na nani?
Oh my God. So many people we want to work with.
Atoeni ile dream kabisa.
Ile dream kabisa kabisa.
Kaya tricks. Okay, so maybe we say a guy and a chick.
Yes, a female and a male.
Wow.
Personally, we just love to work with
Western.
Yeah, Western form. Because they're also a group.
They're also two. They're two guys.
Okay. Uh-huh.
So we love to work with them. And for a female, oh my God, this is so hard.
Well.
But I think we like work with Tiwa because she's doing really good.
Mlikuwa juzi alivyokuja Kenya mlikwenda mka, were you able to link up with her?
Yeah. No, we didn't link up, but I was like, yeah, we're there.
Uh-huh. Okay.
But she's never retweeted at a tweet of ours.
Yeah, imagine she retweeted our post. We're so happy.
That was something.
Ona wanaitwa Band Beca ambao tunaingiza kwenye kumi noma muda mfupi, so, I mean muda mfupi ujao, ila sisi tunakupatia fursa.
Right, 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 right. Oh, da, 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 da. Hey, nimeloba. Why, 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 lie?
Hi guys, your favorite girl band, the Band Beca.
Hi guys, this is your favorite girl band, the Band Beca.
And you're chilling with Mwende and Clemmo on Konnect.
Yes, and this is our new gem.
Ride or Die.
Tuko mbele pamoja.